Shalom. Hakika hii ni siku njema nzuri ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Ni matumaini yangu kuwa mzima na mwenye afya tele. Mungu ninayemtumikia ni Mungu ambaye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Yeye ana mpango mzuri wa kukustawisha, ana mpango mzuri wa kukuongeza, ana makusudio ya kuhakikisha unafanikiwa katika kila lililo jema. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake mzuri, wewe unao wajibu, unayo sehemu ya kuwajibika ili kumruhusu yeye kutekeleza mpango wake mzuri. Na ndiyo maana ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuweza kuleta mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe Yesu alizaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Lakini neno linaendelea kueleza ya kwamba huyu Yesu mtoto mwanamume ambaye amezaliwa kwa ajili yetu ana sifa gani? Neno linasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ufalme unasimama kuwakilisha utawala. Neno linaeleza Yesu alipokuja, alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu juu ya maisha yetu. Alikuja kutambulisha utawala wa kimungu juu ya maisha yetu. Unajua Mungu anataka awe msimamizi mkuu wa maisha yako. Yeye anataka ahusike kama kiongozi mkuu katika maisha yako. Yeye anataka maamuzi ambayo wewe unayafanya yawe ni yale ambayo yameongozwa na yeye. Anataka maisha unaoishi yawe ni maisha ambayo yeye amekupa mwongozo. Kwa sababu yoyote anayeishi kwa kufuata mwongozo wa Mungu ni mtu ambaye hatasumbuliwa na magonjwa, ni mtu ambaye hatasumbuliwa na changamoto za kiuchumi, ni mtu ambaye hatasumbuliwa na changamoto zozote zikamzidi. Maadam tuko chini ya uongozi wa Mungu, tuna uhakika kuwa tutaibuka washindi katika kila changamoto. Na ndio maana Mungu anataka wote tuwe chini ya utawala wake, tuwe chini ya uongozi wake. Na ili tuweze kuwa chini ya uongozi wake, alimtuma mwanaye Yesu Kristo aje afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Maisha matakatifu yeye aliishi, akatupa mfano wa namna gani mwanadamu anaweza kaishi kwa kumpendeza Mungu, ili sisi tuwe na jambo la kuiga kupitia maisha yake, tujue namna ya kumpendeza Mungu. Na sasa Mungu ameweka wazi, ameweka dhahiri ya kwamba kama itatokea sisi tutataka kuweza kuwa chini ya utawala wake, chini ya uongozi wake, kunayo njia nyepesi kabisa, nayo ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kuelewa. Mungu anataka akupiganie, Mungu anataka akutetee, Mungu anataka aponye magonjwa yako, Mungu anataka awe kila kitu maishani mwako. Lakini ili aweze kufanya hilo jambo, ni lazima wewe uwe umemwamini mwanaye Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kama tayari wewe umekwisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa unao wajibu wa kuanza kuishi maisha sawasawa na neno lake. Hiyo ni kusoma neno kila siku, kufuata mwongozo wa neno na kuwa mtu wa maombi. Kwa kufanya hivyo, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu ambayo yako chini ya usimamizi wake, chini ya milki ya mfalme wa falme zote. Kumbuka, Yesu alikuja kuleta ufalme wa Mungu juu ya maisha yako ili wewe uweze kufurahia maisha yako ya kila siku. Barikiwa.